Kanisa la Kisinodi. Basi kama alivyotutangazia Baba Paroko, tutakuwa na vikapu viwili hapa mbele, kimoja upande wa kule na kimoja upande wa huku. Tunapokuja kuaga pia ni wakati wa kutoa rambirambi zetu. Kwa hiyo tutafanya matukio haya yote mawili kwa wakati mmoja. Kanisa la Kisinodi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tutakapomaliza mapadri, nitaomba waumini tutapita upande huu, upande wa kushoto kwenu, upande wa kulia kwangu. Hiyo ni rahisi kuzunguka na kuona kwa sababu ya mfuniko. Tuko pamoja? Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tubadilishe utaratibu kidogo kwa sababu tutatoka na giza hapa. Tutakuja mistari miwili. Laini hii na laini hii watakuja na mstari mmoja, wanakuja hapa na wanapita upande huu. Na laini hiyo na ile mstari mmoja wanakuja hapa na wanatokea upande huu. Tuna vikapu viwili kwa ajili ya rambirambi, kimoja upande wa kushoto na kingine upande wa kulia. Naomba wanafunzi tusimame kidogo pale pale mlipo, mwanze kupita upande mwingine. Basi sasa wa eneo hili hapa waanze kupita hapa na kuzunguka hivi.
Naam, tumsifu Yesu Kristo popote pale unapotutazama. Nikukumbushe tu kwamba ni misa takatifu ya kumwaga Padre Mathew Puthumana ambaye ni misionari lakini pia ni padre wa shirika la Don Bosco, wa Salesiani wa Don Bosco, ambaye alizaliwa mwaka 1955, lakini pia katika safari yake ya maisha aliweza kufunga nadhiri zake za kwanza mwaka 73, lakini pia nadhiri zake za milele ka mwaka 1979, na aliweza kusoma teolojia yake mnamo mwaka 1979 mpaka 1983. Lakini pia aliweza kupata upadre, yani daraja la upadrisho mwaka 1983 tarehe 28 mwezi wa 12 1983. Mnamo mwaka 1984 mpaka 1989 alienda kufanya utume wake huko Kor nchini Kenya. Mwaka 1989 mpaka 1991 alitumwa parokia ya Mafinga kufanya utume wake. Mwaka 1991 mpaka 1993 alihamishiwa Upanga jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini 1993 mpaka 94 alihamishiwa Oyster Bay Dar es Salaam kwa ajili ya utume wake nchini Tanzania. 1994 mpaka 97 alikwenda Bangalore ambayo ipo nchini India. 1997 mpaka 98 alitumwa tena Iringa, Tanzania kwa ajili ya utume. Mnamo 1998 mpaka 99 alienda India kwa ajili ya matibabu. Na 1999 mpaka 2006 alitumwa parokia ya Mafinga, hususan katika chuo cha makatekista kinachomilikiwa na Wasalesiani wa Don Bosco Makalala. 2006 mpaka 2008 alienda kufanya utume nchini Kenya. 2008 mpaka 2013 alitumwa huko Upper Hill ambayo ipo nchini Kenya kwa ajili ya utume wake. 2013 mpaka 14 alikwenda kule Sabbatical India. 2014 mpaka 2016 alikuwa director wa IYS Tangaza. 2016 mpaka 2022 alirudishwa katika parokia ya Mafinga katika chuo cha makatekista Makalala mpaka umauti unamfika, ndipo alipokuwa akifanyia utume wake. Aweze kupumzika kwa amani, lakini pia Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumweka katika mahali pema peponi, mahali pema